Karibu katika channel yangu Rukia Tsuma. Leo nikiwa nazungumzia mambo matatu yanayopelekea mahusiano ya kimapenzi kudumu. Kwanza, uaminifu. Uaminifu ni jambo la muhimu sana katika mahusiano ya kimapenzi. Usiwe wewe ni mtu wa kuwa ukija nyumbani, unapokuwa na mpenzi wako, wewe unamuonyesha kwamba unampenda, unamjali, unamziba macho kwamba wewe uko kwa ajili yake, lakini unapotoka nje wewe unaanza kurukaruka kule nje. Na ukirukaruka kule hakuna siri duniani, itajulikana. Akishajua utakuwa sasa hapo uaminifu umeuvunja, atakuwa hakuamini tena huyu mwenzio. Vile vile labda pengine mwenzako ametoka na wewe huku nyuma unapoanza pia kumwendea kinyume mwenzako, hapo utakuwa unavunja uaminifu, manake mwisho wa kwisha mambo yatajulikana.
Unaachwa.
Na unapojulikana ama anapojua yule mwenzi wako, basi inakuwa ni tatizo na utakuwa unavunja ule uaminifu wake kwako wewe. Kwa hivyo tujaribu sana tuwe waaminifu kwa wapenzi wetu, kwa wake zetu, kwa waume zetu. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana kuweza kudumisha uhusiano wa kimapenzi ni hili swala la mawasiliano. Kuna wapenzi, yaani utapata mke na mume ama mume na mke, wao wanaposalimiana pale asubuhi na kujuliana hali ile, umeamkaje mke wangu, umeamkaje mume wangu, basi ndo akishakwenda ni hivyo. Yaani amesahau kwamba ameacha mke nyumbani, na mke naye amesahau kwamba kuna mume ambaye natakikana niwasiliane naye mara kwa mara. Sijamaanisha kwamba uwe msumbufu, manake kuna wale dakika mbili, vipi sweetie, vipi honey, Si eti iwe mara kwa mara mpaka uonekane unasumbua, lakini mumeamkiana asubuhi, mkajuliana hali, mkacheka, yule akaenda kutafuta na wewe ukabaki nyumbani, sawa. Lakini baada ya masaa kadhaa, imefika masaa ya mchana, piga simu ama tuma ujumbe. Pengine uko busy sana, tuma ujumbe. Mwambie, vipi mpenzi wangu, unaendeleaje za tangu asubuhi na kadhalika. Hapo utaonyesha kwamba unamjali mwenzako na unamthamini, Na ungetaka kumjulia hali kila wakati. Vile vile utapata mtu labda ni maisha ama ni uhusiano ama ni mapenzi ambayo watu wako mbali mbali. Utakaaje siku tatu hujamjulia hali mwenzako? Na umekaa tu wala wasiwasi huna. Mawasiliano ni kiungo muhimu sana katika mahusiano, na hapo iwapo mawasiliano yatakuwa mazuri, basi uhusiano utakuwa unaweza kudumu bila matatizo. Jambo la tatu na la mwisho, ambapo ni mengi yanayoweza kudumisha mahusiano, lakini kwa leo nilikuwa nakupa tu mambo matatu ya msingi ambayo iwapo utayazingatia mwenzangu, basi mahusiano yenu, wewe na mkeo, wewe na girlfriend wako, wewe na boyfriend wako, mtaweza kudumisha uhusiano wenu. Ni hili swala la kujitolea. Hapa nikimaanisha kuwa, je, wewe uko kwa ajili ya mwenzako? Je, uko kwa ajili ya mwenzi wako? Namaanisha wakati wa shida, je, anakuona kwamba wewe uko kwa ajili yake, unamsaidia vipi wakati wa shida? Ama wewe ni mtu tu mnapendana kwa wakati wa raha, ikitokea shida basi wewe unajitenga. Haifai kuwa hivyo. Unatakikana uwe mtu wa kwanza. Mwenzako anapokuwa na shida, wewe ndo mtu wa kwanza kuweza kukueleza zile shida zake, na awe ni mtu ambaye anakuamini kwamba ninapomwambia mume wangu shida zangu, basi lazima atajaribu kadri ya uwezo wako kuweza kunisaidia. Ninapomwambia mke wangu, japo hatonisaidia labda kwa vitendo, lakini kwa mawazo nitakuwa ninapata usaidizi.